Jambo na karibu katika kusikiliza kesha la asubuhi la Desemba 5, na kichwa cha somo kinasema mmoja afananaye na wana wa watu. Fungu ni katika Wakorintho wa pili 8 fungu la 9, nalo limeandikwa, maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Tuombe. Baba Mtakatifu, tunakushukuru kwa kutupatia wasaa huu wa sisi kusikia maneno kutoka kwako. Fungua akili zetu katika jina la Yesu, amina. Yesu, mwangaza wa utukufu wa Baba, hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa. Wafilipi 2 fungu la 6 na 7. Katika uzoefu wote wa maisha yake maskini aliyokubali kupitia, akitembea miongoni mwa watoto wa wanaume na wanawake, sio kama mfalme kutafuta kuheshimiwa, bali kama yule ambaye utume wake ulikuwa kuwatumikia wengine. Katika tabia yake hakukuwa na doa la ubaguzi au hali ya kutokujali watu. Mkombozi wa ulimwengu alikuwa na asili iliyo juu zaidi ya asili ya malaika. Pamoja na hayo, uungu wake uliungana na upole na unyenyekevu uliowavuta wote kwake. Yesu alimwaga ubinafsi nje ya maisha yake, na katika mambo yote aliyoyafanya ubinafsi haukujitokeza. Alisalimisha mambo yote kwa mapenzi ya Baba yake. Wakati utume wake duniani ulipokuwa karibu kufungwa, aliweza kusema, mimi nimekutukuza duniani, hali nimeimaliza kazi ile ulionipa nifanye. Yohana 17 fungu la 4. Mnyenyekevu wa moyo, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe. Mathayo 11 fungu la 29 na 16 fungu la 24. Hebu ubinafsi uondolewe katika kiti cha enzi na usiwe mtawala mkuu wa nafsi. Yeyote anayemtazama Kristo katika kujikana nafsi kwake, upole wake wa moyo, atabidishwa kusema kama Daniel alivyosema alipomwona mmoja afananaye na wana wa watu, uzuri wangu uligeuzwa ndani yangu kuwa uharibifu. Daniel 10 fungu la 8. Kutegemea nafsi na kujiinua vinavyotufanya tujitukuze vinaonekana katika ubaya wake asili kama viashiria vya kumtumikia shetani. Asili ya mwanadamu daima inapigania kuonekana tayari kwa mashindano, lakini yeye anayejifunza kwa Kristo anaondoa ndani ya roho yake ubinafsi, kiburi, kupenda ukubwa, na kuna ukimya katika roho yake. Nafsi inasalimishwa chini ya utawala wa Roho Mtakatifu, na katika hali hiyo hatuna shauku ya kupata nafasi ya juu. Hatuna tamaa kutaka kuonekana na kujulikana, lakini tunajisikia kuwa nafsi yetu ya juu kabisa ni katika miguu ya Mwokozi wetu. Tunamtazama Yesu tukisubiri mkono wake uokoze, tukisikiliza sauti yake itu.